Kwenye hilo eneo. Sasa Yonggi Cho anasema wale wamama ndio walimsaidia sana kulea makanisa ya nyumbani. Kanisa likakua likaongezeka kwa sababu kuna wamama walikuwa na huduma chungaji ya ulezi. Kwa hiyo lazima ujue huduma yako. Kama hujajua huduma yako, ina maana hutumiki. Kwa sababu kama hutumii haiwezi kachanua, haiwezi kaonekana. Katumike. Na mahali pazuri pa kutumika ni JEWAWI. Haleluya. Mimi nimeanza kutabiri, pamoja na kwamba nilikuwa najua natabiri kidogo kanisani, lakini nilikuwa sijui kama nina neno la maarifa. Kwa mara ya kwanza JEWAWI wakanituma Mwanza, ni JEWAWI walinituma, sio kanisa. Nikaenda na ule mchungaji akasema utatuhudumia mama askofu. Nikaanza kuhudumu, nikaanza kupata neno la maarifa, na wawekea watu mikono, na watabiria, na waambia kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki. Nikashangaa, lakini ni JEWAWI. Kwa hiyo wewe mwambie, wewe acha tu kwenda JEWAWI, unachelewesha utumishi wako. Mwambie jirani yako, wewe chenga chenga tu JEWAWI. Kila wakati, oh jamani, nilikuwa na shughuli sana mwenyekiti. Mbarikiwe tu, tulikuwa wote katika roho jamani. Basi kama tulikuwa wote katika roho, tuambie yaliyotokea tuliyoyazungumza yote. Haleluya. Si ndio hivyo tunavyosema wamama? Asema mwenyekiti ubarikiwe tu, tuko pamoja katika roho. Sasa utuambie tulizungumza nini yote. Kama ulikuwa na sisi katika roho, si utayajua, Roho wa Mungu akufunulie. Mwambie acha hudhuria JEWAWI kila siku. Wewe yani uwe mwanachama mkereketwa, wale ambao hawakosi. Utamtia moyo jamani kiongozi wako, utafanya utumishi wa kiongozi uwe mwepesi. Haleluya. Haleluya. Hapa tunakwenda kuwasha moto.
Hiyo usizubae, usijiweke nyuma. Lazima utambue kipawa chako, utambue karama yako. Ni Mungu ameweka nini ndani yako? Mungu ameweka huduma gani ndani yako? Anza kutumika, utamwona Mungu. Na JEWAWI itakuwa ni moto wa kuotea mbali, litakuwa ni jeshi kweli. Haleluya. Lakini pia tunaweza tukafanya huduma, utumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kulikuwa na mama mmoja, yeye alikuwa ni mchungaji. Sisi tulifungua huduma wa mama, tumefungua huduma Umasaini. Umasaini sijui na tulienda na mme wako nani, mchungaji Catherine, tulienda mailo 20 ndio tukafungua kanisa wa mama, tukafungua kanisa pale. Na kila siku pamoja, nilikuwa mwalimu, kila siku ikifika weekend, Ijumaa, tunaenda tunaaga kwa mchungaji wetu, mchungaji na viongozi wetu, tuna huduma kule Umasaini. Wanasema haya, nendeni. Tunaenda, tumeshatoka kazini Ijumaa, tunaenda mahali ambapo tunapanda baiskeli kwa dakika 45. Tunapanda gari, tunashukia njiani, tunaenda dakika 45. Tunaenda kule, tunaanza mkesha na maombezi, kuwafungua watu waliofungwa. Tunaweka mikono juu ya wafugaji, wamama wafugaji, wababa wafugaji, wanafunguliwa, wamama waje wao. Haleluya. Tukaanza kuwafundisha. Hiyo ni kazi ya JEWAWI. Tukawakuta hawana vikombe, tukawafundisha kununua vikombe, kununua sahani nzuri. Walikuwa na sahani zile za zamani sana. Tukaanza kuwafundisha. Amen. Kazi ya JEWAWI hiyo ndio utumishi. Haleluya. Tukawafundisha kufagia nyumba. Mafundisho. Nakumbuka siku moja Bishop mtumishi wa Mungu aliyelala Pastor Rioba akatupa pick up yake. Wamama wa JEWAWI, tulikuwa na mission ya kwenda kuwafundisha wamama wa kule na wababa wa kule namna ya kusiliba nyumba. Wamasai wafugaji, tukasiliba kufanya usafi, tukawafundisha kufanya usafi na kusiliba nyumba. Ndio kazi ya JEWAWI. Amina. Haleluya. Utumishi huo, wewe unasema utumishi jamani upo. Unasema hakuna huduma. Ni wewe tu kwa vile hujui. Haleluya. Tukawafundisha kununua vitanda, wakanunua vitanda. Tukawafundisha. Haleluya. Wakaanza kununua magodoro, walikuwa wana magodoro, hawalali magodoro. Tukafundisha kununua na neti, walikuwa wanaumwa sana mbu. Ni kazi ya JEWAWI tuliifanya. Tukaanza sasa kuambia wafunge ndoa. Wale walikuwa wanataka kufunga ndoa wanakuja mjini. Nakumbuka walikuwa wanashukia kwa Mama Makundi. Mama Makundi anakaa nao, anawafundisha mafundisho ya namna ya kwenda kuwa mke bora. Tukaanza kuwavalisha na hereni. Amen. Kukawa na uamsho mkubwa kwa wafugaji. Lakini ni wamama JEWAWI walifanya. Na wachungaji wetu wakafurahi na maaskofu wetu wakafurahi, wakasema kweli mmetusaidia. Tukawa na Kanisa magereza. Tulikuwa na mama ambaye ni mchungaji kabisa wa kanisa la magereza. Huo wote ni utumishi wa mama. Pale Dar es Salaam niwaambie, tulikuwa tunasema hospitali hizo ni huduma, ni utumishi huo. Pale Dar es Salaam kuna kanisa letu naitwa, liko sehemu inaitwa Mwabepande Bunju B. Unafika pale Bunju mjini, alafu unaingia kidogo ndani, sehemu inaitwa Mwabepande. Yule mama, kuna mama ambaye sasa hivi ni mchungaji msaidizi. Yule mama mchungaji msaidizi alikuwa ni Muislamu, amelazwa Ocean Road, ana kansa ya ziwa. Mmenisikia wa mama? Kuna dada mmoja alikuwa, mama mmoja alikuwa pale kanisani kwangu. Alikuwa kila siku anasoma, yuko anasoma IFM. IFM ni kule karibu na Ocean Road. Kwa hiyo kila siku asubuhi anaenda, kabla hajaenda darasani, anaenda kuangalia wagonjwa. Akamwombea yule mama. Yule mama kansa mpaka leo ni miaka zaidi ya 30. Yule mama utamwambiaje? Ni Muislamu, ameponywa kansa, utamwambiaje? Akarudi akakaa kanisani, akakabidhiwa kwa mchungaji wetu pale Bunju hapo Mwabepande. Akawa mwaminifu, alikuwa mwinjilisti, analeta watu kwa Yesu, anaambia jamani, niliponywa kansa. Lakini ni mama wa Jewawi aliyefanya huduma mahospitalini. Haleluya! Haleluya wa mama. Haleluya Jewawi, jeshi kubwa. Tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Usiendelee kukaa. Kwa nini unakalia kipawa cha Mungu? Asante. Kwa nini unakalia hicho kipawa cha Mungu alichokupa? Haleluya. Utadaiwa. Na Jewawi tumekupa fursa ya kutumika utumishi. Kwa hiyo lazima tufanye utumishi. Tumlee mchungaji wetu. Hiyo ni kazi ya Jewawi. Ni mbaya sana mchungaji aanze kuomba chakula. Hakutakuwa na chakula nyumbani kwenu. Mimi nawaambia, kama unakula na kushiba na mchungaji analala na njaa, hata hamtabarikiwa kabisa. Wa mama, hata mnafanya biashara haitabarikiwa wakati mchungaji analala na njaa. Ninaomba tembelea nyumba ya mchungaji mujue. Amen. Hiyo tena kipindi cha zamani jamani, cha mchungaji alale njaa, cha mchungaji ana nguo ya kuvaa. Jewawi tupo. Hii ni huduma ya wamama, huu ni utumishi, ndio kazi zetu hizo. Amen. Haleluya. Tuwafariji wajane, yatima. Anayemsaidia maskini amemkopesha Mungu. Alinibariki sana juzi, mwanangu, ulinibariki sana kabisa. Walitupokea kama haya, halafu nikaona jinsi ambavyo alivyowatia wajane moyo. Naambia, mnataka nini mabinti Sayuni? Kuleni mnachotaka. Wakaagiza wanachotaka wajane. Unafikiri Mungu ataacha kumbariki? Wewe tangu mwaka umeanza umefanya nini kwa ajili ya yatima? Tumefanya nini kwa ajili ya wajane na wachungaji? Amen. Amen. Hiyo ndio utumishi wa Jewawi.
Hiyo tusiache, tulee, tufanye huduma mashuleni. Wale ambao mna uwezo wa kufundisha mashuleni, kafanyeni hivyo. Tunapanda mbegu, ni utumishi. Utumishi ni ushamba kubwa. Ya tatu, utoaji. Ya tatu ni utoaji. Utoaji ni kitu muhimu sana, kwa sababu maono hayawezi kwenda pasipo utoaji. Hata kama ungekuwa na malengo mazuri, hata kama ungekuwa na vitu vya ajabu, pasipo, tunahitaji pesa, tunahitaji vitendea kazi. Kwa hiyo wamama lazima tutoe, na usisikie vibaya. Kuna watu wengine wakisikia kutoa wanakerekwa. Yaani usikerekwe, afadhali ufurahi tu. Haleluya, haleluya. Kila anayetoa anasema ni heri yule anayetoa kuliko anayepokea. Yaani yoyote anayetoa ndiye anayebarikiwa. Na ndio maana huku mbele tunasema kwamba lazima wamama wajiendeleze kiuchumi. Usije ukasema jamani, yani tu, yani najisikia kutoa lakini na kitu. Uwe na kitu. Uwe na kitu. Hatutaki jewawi ambaye hana kazi ya mkono. Utatoa nini? Unangojea mume wako akupe sadaka? Mbaya sana. Lazima tutoe. Kutoa iwe ni sehemu ya maisha yetu. Dorcas alifufuliwa kwa sababu nyingine. Dorcas alifufuliwa kwa sababu ya utoaji. Wanawake wale wajane wakaenda wakamwambia Petro, angalia hizi nguo ni Dorcas alifuma. Alikuwa mtoaji. Wewe unalo jambo la kusimama mbele za Mungu, mwambie Mungu nimefanya hivi. Unalo? Unacho kitu unachosema Mungu nimekutolea, nimefanya kazi yako, nimetoa fedha zangu, nimetoa mali zangu. Unayo? Mimi ni waambie ukweli wa mama. Kanisa la Calvary kama lingekuwa hakuna watu waliojitolea wakajitoa fedha zao wakatoa mali zao, tusingefika hapa. Na namshukuru Mungu kuna watu wamejitoa kwa ajili ya kongamano. Mungu awabariki sana. Mungu atawainua tu. Mungu atawazidisha tu. Na usikubali kupokea kila wakati, kwa maana wewe unayepewa kila wakati hubarikiwi. Anayebarikiwa ni yule anayetoa. Amen. Haleluya. Na iwe tu ni tabia yako. Sisi Calvary hatuna ule mtindo. Tumewafundisha kutoa kwa hiari, kwa maana Mungu anapenda utoe kwa hiari. Anapenda utoe kwa moyo wa ukarimu. Anapenda utoe kwa kupenda. Sisi hatudanganyi. Amen. Si kama wale ambao mnaenda kwa manabii na kuambia 50,000 kumuona mchungaji. Hatuna hilo. Lakini sasa msifanye sasa mtoi Mungu kwa hatufanyi hivyo kwa sababu tunajua kufanya hivyo sio Mungu. Sio mapenzi ya Mungu tukwambie kwamba utuone kwa shilingi 20,000. Sisi tumeambiwa tutoe bure. Lakini injili haiwezi kwenda jamani pasipo pesa. Jewayu haiwezi kwenda pasipo pesa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Niliwaambia jana ya kwamba kuna binti kanisani yule ambaye anasema mama akamwambia binti yangu akasema, nashangaa watu wanahangaika. Eti mtu anasema anaacha kutoa zaka. Anasema inatokeaje? Kwa sababu alifundishwa. Wafundishe watoto wako kutoa. Na uweze kuwafundisha kama wewe sio mtoaji. Amen. Biblia inasema aliye na kitu ataongezewa, na yule ambaye hana sema hana atanyang'anywa, kumbe anacho. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana cha kutoa. Ni wangapi ambao wana simu? Hebu nyosha mkono. Hebu nyosha. Yoyote aliye na simu nyosha. Si tunatumia vocha. Tena wengine mna touch screen hizi. Kwani tushindwe kutoa? Yaani watu nilimshangaa, nikashukuru mwanangu juzi alikuwa anasema, mmoja akasema, nimeshakuja kuona natoa nyingi sana kwenye nani? Kwenye harusi. Na wakati inapofika kwa Mungu hatutoi hela kama hivyo. Wamama kitchen party utahangaika ya shoga yako. Na wengine hamjatoa hata jewawi kwa shoga yako kitchen party umetoa. Sio vizuri. Sio vizuri. Tu balance jamani. Tuangalie haya mambo, tuangalie vizuri. Yaani unahangaika, utahangaika mpaka utapata laki. Utapata 50,000 ya kutoa kwenye harusi. Si mbaya. Toa, kwa maana tunaishi katika dunia. Lakini pale ambapo kipaumbele ni kipi? Pale ambapo unashindwa kutoa mchango ndani ya kanisa, ndani ya Jewawi, alafu ukapata kutoa kwa harusi, Biblia inasema mahali ambapo hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Utoaji ni wa muhimu. Na lazima kanisa la mahali pamoja wawe na mfuko. Wawe na mfuko wa pesa. Na kanisa la mahali pamoja mnatoa 10% kwenye jimbo. Sawa mama? Wa mama viongozi mnanisikia? Mama viongozi wa kanisa la mahali pamoja mnanisikia? Mnatoa, lazima muwe na mfuko wa fedha. Na fedha hizi zikiwa nyingi, jamani, siku hizi kuna nini? Kuna M-Koba. Kama mwezi kufungua account, tumieni M-Koba. Nani anayejua M-Koba? Nani anayejua M-Koba? Mkienda nani wanatoa M-Koba. Kama mnaona hela zenu hazijatosha kufungua account, kuna M-Koba. Nendeni Vodacom, muwaambie, watawaelekeza hela ziwekwe huku. Hela zisikae na mtu. Hela ni kishawishi kibaya. Mmenisikia? Hela zisikae kwa mtu kwa muda mrefu. Na mapato yawekwe wazi na matumizi yawekwe wazi, kuwepo na kumbukumbu. Haleluya. Na wale ambao tayari kama kanisa, makanisa makubwa, fungueni account. Mnaweza mkafungua account chini ya kanisa la mahali pamoja. Yaani kwamba kanisa lina account yake, lakini pia mkafungua mini account. Nafikiri si ndio hivyo wapendwa, eh? Wanaweza wakafungua chini ya pale pale, lakini inakuwa ni ya kwao tofauti kabisa. Amen. Ama kama mnaweza mkafungua akaunti yenu peke yenu kwenye benki mnayoona. Kuna benki siku hizi wanasema haina kabisa riba. Kuna Azania. Wanasema riba yao ni ndogo nani ya riba yao ni ndogo sana.
Fungueni, wekeni pesa vizuri. Haleluya. Mambo ya pesa ni mabaya, yawekwe vizuri. Viongozi mnanisikia? Na msiache kutoa zaka. Kanisa la mahali pamoja, toeni zaka, pelekeni jimboni 10%. Alafu baada ya hapo inatolewa kwenda kwenye kanda. Kanda mnatoa kiasi gani? Mnajua mnatoa kiasi gani kuendeleza nani kanda? Mnatoa pia 10%, alafu 30% inaenda makao makuu ya Jewawi. Kama tunavyofanya kanisani, ndio hivyo hivyo na sisi tunatoa ili tupate baraka. Manake viongozi hao wanafanya kazi kwa vipi? Niwaulize. Amen. Viongozi wa kanda watafanyaje kazi jamani? Kila siku wajitoe. Kila siku wajitoe eti? Hapana. Tuwatie moyo kwa ule mfuko wetu. Na ndio hapa sasa inakuja kwenye hili la mafundisho la kujiendeleza kiuchumi, kwamba lazima tuwe na mapato. Hatuwezi kutoa kama hatuna mapato. Kwa hiyo lazima kanisa lijiendeleze, Jewawi ijiendeleze kiuchumi. Mwafundishe wamama ujasiriamali. Nashukuru Mungu nimeona kwenye vipindi vyenu kuna ujasiriamali. Ya jamani, ujasiriamali ni wa muhimu. Mna kiongozi wa kanda na viongozi wenu hawa ni mfano. Na wajua wale ni wajasiriamali. Si wote hapo jamani. Bupe najua ni mjasiriamali. Mwenyekiti najua ni mjasiriamali, ni mama mchungaji lakini mjasiriamali. Mfugaji. Ni mfugaji mkulima. Mfugaji na mkulima. Haya, mama Malenda mjasiriamali. Unaona wote pamoja na ni wamama wachungaji na viongozi, lakini wajasiriamali. Hata na mimi ni mjasiriamali. Nacheza vikoba. Nina vikoba hapa. Amen. Kila mwisho wa mwezi tunatoa riba. Tunatoa hisa. Na tunatoa hisa, lakini kuna jamii. Mwisho wa mwaka tunagawana pesa. Amen. Haleluya. Kwa mfano mwaka jana nafikiri nilipata kama milioni 5,800,000. Jasiriamali. Haleluya. Na tunakopa, na mimi nakopa huko. Amen. Kwa hiyo hakuna mama, haturuhusu wa mama jamani. Tulilala zamani, sasa hatulali tena Jewawi. Ni kazi ya viongozi kuhakikisha kila mama anafanya kazi ya mikono. Nyie mnalima, mnaweza mkalima. Angalia unaweza ukafanya nini. Lakini usikae hivi hivi. Kaa hivyo mwaka wa kwanza kabla hujajua, lakini ulipookoka labda ulikuwa na hali mbaya. Lakini ukishaingia angalia wenzako. Na ndio maana viongozi wa Jewawi, kanisa la mahali pamoja, lazima muwe na vipindi vya kujiendeleza, namna ambavyo mama anavyoweza kujiendeleza kiuchumi. Amen. Haleluya. Dodoma huku mnalima nini? Ni alizeti. Karanga, karanga zina bei sana. Limeni karanga ili uweze kuwa na cha kutoa. Jamani, kweli mkono mtupu haulambwi. Alafu wengine tunasema mume wangu ananificha mambo yake. Sasa Yeye anakuona tangu mwaka wa 5 wewe hufanyi kitu chochote. Mmenisikia wa mama eh? Hata kama ameokoka na kuambia wewe unasema labda na mwanamke nje, wala ni wewe tu umekaa vibaya. Wewe mwaka wa 5 umekaa tu unamwambia hiki hakuna, hiki hakuna. Yaani mpaka nani kwenda saluni? Hapana. Unamwambia nyumbani huko kuna shida, mtawaua wanaume. Kwani unaona wanaume wanavyokufa mapema? Kwa nini? Kwa sababu ya press stress. Kila akija nyumbani hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki. Jamani, unafahamu mimi kuna siku moja mume wangu nimwambia, ambia sasa we niambie unachangia nini hapa? Anaambia ninachangia. Na mimi niseme, wewe unamwambia tu tupige budget. Unapiga budget ya kwako ipo. Kwa hiyo anaweza akapiga budget mwenyewe. Amina. Amina. Ziko fursa nyingi, tusibaki nyuma. Nasikia kuna hata hela za Samia. Ni wangapi wanazijua hizo? Unazijua mama? Umeshazipata? Hebu njoo haraka, njoo, njoo, njoo tupe ushuhuda. Njoo basi haraka haraka. Lakini ukikopa lazima ujue umeshaanza mradi, unaukuza ule mradi wako kwa kukopa. Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hela ya Samia mimi huu ni mwaka wa pili, mwaka jana tumechukua, ila wanakuuliza una chochote, usije ukachukua 200,000 alafu una hata 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa unafanya biashara unakula ile hela, kama hujaingiza huwa tunakula faida. Bwana Yesu asifiwe. Hatuli mitaji. Utakapokuwa unakula alafu wewe huna cha kuchangia, wakati wanaanza kukubana. Mimi mwaka jana polisi ilikuja mpaka kijijini.
Ikawaje sasa? Ikawaje?
Niligawa hela pasipo mapatano, yani wanakupa hela. Sisi ni wakulima wa bustani. Bwana Yesu asifiwe. Wa kusini, Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tunalima nyanya, kuja kuchukua hela wakanibana. Mimi na nyumba ya mbavu za mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanijua vizuri. Asubuhi wakaja wakasema nyumba yako mbovu, 3,700,000 na ngapi, tutaona watakuibia. Wamesema tusigawane tulime. Nikagawa, wamenibana. Saa 4 napigiwa simu kuwa ehe, ninawapigia afisa kilimo nasema tumegawana, wakasema polisi njoo kamata mwenyekiti wa kikundi.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Sasa hivi tumerejesha vizuri.
Okay. Mwaka huu kwajifunza.
Mwaka jana tumerejesha, ila hapa hatujarejesha awamu ya kwanza. Tunategemea mwezi wa 7 tunarudisha vya watu.
Na umepata faida.
Nimepata faida mwaka jana, nimenunua nguruwe, nimekuwa na nyumba ambayo sijafunga lenta, nimefunga mwaka huu napigilia.
Kwa hiyo unaona wamama mpaka vijijini. Kwa hiyo usikae tu useme eti sikopi. Tumeambiwa hatutakopa bali tutakopesha. Sasa utakopesha lini? Amen. Hata ukianza mara ya kwanza ukaona haujapata faida, usikate tamaa. Endelea tena. Tafuta maarifa. Tafuta ushauri kwa wengine wamefanikiwaje. Haleluya. Ya mwisho ni mama mpaka hata kama unaweza kufanya masoko, kuna masoko mpaka ya nje, kama unaweza itakuwa ni vizuri. Haleluya. Hata kuanza mashule. Amen. Ya mwisho ni mafundisho. Mafundisho ni ya msingi sana. Wamama waliofundishwa vizuri wakaiva watafanya kazi ya Mungu vizuri na kwa mafanikio.
Haleluya. Biblia inasema Paulo akamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubalika mbele za Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukilitumia kwa halali neno la Mungu. Akamwambia utatahayarika, yani usiaibike. Usipokuwa na mafundisho huwezi kufanya vizuri. Mafundisho kwenye ujasiriamali, elimu kwenye ujasiriamali, elimu kwenye huku kumtumikia Mungu, ni lazima ukae chini ufundishwe. Kwa hiyo lazima tuwe na vipindi vya mafundisho. Haleluya. Biblia inasema, anasema shauku pasipo maarifa. Katika kile kitabu naomba uniwekee 19 Mithali, 19 Mithali mstari wa pili. 19 Mithali mstari wa pili. Unaweza? Anasema tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. Kwa hiyo wakati mwingine lazima nafsi yako iwe na maarifa, iwe na neno, uwe na ufahamu. Na ufahamu unapataje? Kwenye mafundisho. Kama hapa tunafundishwa, maanake ukifanya haraka weza ukaharibu pasipo kufundishwa. Haleluya. Haleluya wa mama. Lakini pia katika kile kitabu cha Mhubiri 10:10, Mhubiri 10:10, Mhubiri 10:10 anasema iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Kwenye tafsiri nyingine, hebu nipe tafsiri, una tafsiri ya Kiingereza? Hebu nipe New Living Translation. KJV. New Living Translation unayo? Unayo translation nyingine? Hiyo ni KJV. Hebu nipe NIV. Okay. Ngoja nitafute hapa. Amen. Ngoja nitafute. Anasema ehe. Okay. Pale ulipoandika hiyo uliotoa. Hiyo uliotoa. Anasema ikiwa shoka hapo una nini shoka? Ama nani? Asema jamani shoka likiwa butu unaweza ukapasua nani kuni kwa vizuri? Si haiwezekani. Ndio maana anasema pale chuma ni ukiangalia kwa tafsiri ni kama alikuwa anamaanisha shoka, kile kipande cha shoka, kile chuma kile. Anasema kikiwa butu kitahitaji utumie nguvu nyingi, lakini ukikinoa hautatumia nguvu nyingi. Ndivyo yalivyo mafundisho. Utumishi pasipo mafundisho utatumia nguvu nyingi, utahangaika. Lakini ukifundishwa unaona mafanikio haraka, utapata mafanikio, utapata faida, ile kazi itakuwa nyepesi. Kwa hiyo mafundisho ni ya muhimu kukusaidia ukue kiroho, ukue kwenye huduma, lakini pia kuna mafundisho ya kulea familia. Ndio maana jana tulikaa hapa tunajifunza mafundisho ya ndoa na nyumba. Amina, asante, Mungu akubariki. Mafundisho ya nyumba na ndoa tulikuwa tunafundishwa hapa. Kuna mafundisho ya vijana.
Kuna mafundisho ya watoto, namshukuru Mungu watakuja kutufundisha namna ya kulea watoto, namna ya kufanya biashara, namna ya kufanya ujasiriamali. Yote hayo lazima kwenye matawi yetu tuwe na hakika tunayafanya yale malengo yetu ya mwaka, tuhakikishe vitu vyote hivyo vinatimia, viko ndani. Haleluya wa mama, haleluya. Yamefika mwisho, si ndio hivyo eh? Tumeanza nani la kwanza, tuseme wote kwa pamoja. Aha. Ya pili, aha, ya tatu, ya nne, okay, ya tano. Amen. Na mwisho kabisa, mama mchungaji ni mshauri wa JEWAWI kwenye kanisa la mahali pamoja. Kama ni kwenye jimbo, mama askofu wa jimbo ndio atakuwa mshauri wa JEWAWI kwenye jimbo. Kama ni kwenye kanda, mama askofu, mke wa askofu wa kanda ndiye atakuwa mshauri wa JEWAWI. Haleluya. Na kwenye taifa, mke wa askofu mkuu ndio atakuwa mshauri wa JEWAWI taifa. Na Mungu awabariki sana. Naamini wa mama tumeamka. Tusirudi tena kule tulikokuwa. Tumepiga hatua. Katika kongamano hili ninaona kuna wamama ambao kama nilivyoanza kusema, ukidhamiria, ukiamua. Biblia inasema Naomi alipomuona Ruthi amedhamiria, akamwacha, akasema tuende pamoja. Na Mungu akiona umedhamiria, na Mungu akaona tumeamua kutoka ndani, tukasema hapana, tunataka tuwe wanawake wa tofauti, tunataka tuwe jeshi, na haya madhumuni na haya huu mwongozo wote huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema lazima makusudi ya JEWAWI tuyatimize yalivyo. Nataka niwaambie itakuwa ni baraka kwako, baraka kwenye nyumba yako, baraka kwa watoto wako na mme wako, baraka kwako hata kama uko ni mzazi peke yako. Itakuwa ni baraka kwa kanisa. Tutaleta furaha ndani ya kanisa, ndani ya kwa na mchungaji atafurahia akisikia JEWAWI basi itakuwa ni baraka kwa askofu, itakuwa ni baraka kwa kanisa lote la Calvary. Tutaona upenyo. Ni wakati wetu wa kuinuka, ni wakati wetu wa kuamka. Mama yenu akasema jana kwamba tumekuja tumuone Yesu. Ndio, haya ndio kumuona Yesu atakayesikia kila kitu. Akasema mimi sitaki nirudi kama nilivyoingia, nataka nibadilike. Ukasema haya mambo mpaka lini? Hakika nataka nikuambie, mwakani Mungu akitusaidia, JEWAWI Taifa Morogoro, mtakuja wengi na utakuja na ushuhuda. Na Mungu awabariki sana. Naomba tusimame sasa. Tulikuwa tunaangalia makusudi ya JEWAWI. Wale ambao hawana chama cha JEWAWI, muwaone viongozi kabla hamjaondoka, ili wapange utaratibu wa kuona kwamba namna gani JEWAWI wanawasiliana na mchungaji mahali pale, kwa maana mchungaji ndiye atakayesimamia uchaguzi wa mahali hapo. Haleluya. Amina. Haleluya. Unataka umwambie Mungu nini? Unataka Mungu akufanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, leo nimetambua Jinsi ninavyoendelea kukaa katika mafundisho haya, katika kongamano hili, nimejua unataka kuwe na badiliko kwenye maisha yangu. Sitabaki kama nilivyokuwa. Nipe neema yako, nipe nguvu zako, nisaidie. Nimedhamiria, nimeamua kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu ya kwamba sitakuwa tena chombo cha kawaida, kwa maana wewe unatumia watu walio wadhaifu, watu walio wa kawaida kabisa kufanya mambo yasiyo ya kawaida, kufanya mambo makubwa. Unapotaka kufanya mambo makubwa, mambo ya kimungu, Baba, Baba, nitumie mimi, nitumie mimi, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Nisaidie, achilia neema yako na uweza wako juu yangu siku zote. Niko tayari kuongozwa na wewe. Roho Mtakatifu, nielekeze, nifundishe, nishauri njia ipasayo kuiendea. Jicho lako likinitazama, naahidi nitashirikiana na viongozi wangu wa JEWAWI kuhakikisha ya kwamba tunaifanya kazi yako kwa bidii katika vile viwango ulivyokusudia wewe, kwa jina la Yesu. Na naomba Bwana ukanitie nguvu na ukanibariki nitakapokutumikia, ukanibariki mimi na kazi zangu na kazi zote za mikono na biashara zangu na uzao wangu na mume wangu na nyumba yangu yote. E Bwana, nisaidie, nitembelee tena kwenye kongamano hili katika jina la Yesu. Baba, asante, umesikia ukiri wa wanawake hawa jinsi ambavyo tumekuja mbele zako. Baba, tuko tayari. Umetukumbusha kwa habari ya madhumuni, kwa habari ya makusudi ya JEWAWI. Baba, tunaamua, Baba, tumedhamiria kurudi tena kwenye yale makusudi. Tutashirikiana na viongozi wetu, tutashirikiana na wachungaji wetu kufanya kazi yako. Baba, tutumie. Wewe unayesema unatumia vyombo vilivyo vidhaifu kubatilisha vyenye nguvu, wewe unayetumia watu wa kawaida, tutumie sisi wanawake kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Na kila mama atakaye kujitoa Mungu kuyafanya yote haya, ninatamka baraka kwake, ninatamka ukamkumbuke, ukamkumbuke yeye, ukamuinue yeye, ukamtembelee, ukamlinde, ukamtunze na kumuhifadhi yeye pamoja na nyumba yake. Baba, ninakubariki na kukutukuza kwa viongozi wote, kila kiongozi wa kanisa la mahali pamoja, kila kiongozi wa jimbo na viongozi wa kanda. Endelea kuwapa mshikamano, endelea kuwapa hekima na ufahamu wa kuweza kushirikiana na wamama hawa katika kuyatimiza makusudi haya na kuifanya kazi yako Bwana. Utawakumbuka kama vile sanduku la Bwana Baba lilivyokuwa katika nyumba ya Obededomu, ukaibariki nyumba yake, ndivyo ambavyo utawabariki wamama hawa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Amen.
Karibu.
Amen. Makofi tena ya utukufu kwa Bwana Yesu. Amen. Hallelujah. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Amen. Mama, asante sana, tumepokea na hayo uliyotufundisha na kutuelekeza tutayafanyia kazi kama wanawake. Amina. Bwana asifiwe. Naamini kwamba tumepokea. Amen. Kama una rafiki yako, ndugu yako, mwambie tunaendelea na kongamano, tunapata vitu ambavyo vitatutoa hatua moja kwenda nyingine. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Basi nimkaribishe makamu mwenyekiti wa kanda, ana matangazo machache. Tunaweza kukaa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza.